Afunuliwe Bwana Yesu. Amen. Andika namna dhambi ya siri, namna dhambi ya siri inavyoua kazi ya Mungu. Dhambi ya siri inavyoua kazi ya Mungu. Haleluya. Kila mtu ameumbwa kwa uspesho wake. Yaani kila mtu jinsi ulivyo, hakuna mtu anayefanana na wewe spiritually. Amen. Yaani ulimwengu wa roho hakuna anayekufanana wewe, ni wewe. Hivyo hivyo ulivyo. Namna dhambi ya siri inavyoua kazi ya Mungu. Hivyo hivyo ulivyo, ulimwengu wa roho hakuna anayefanana na wewe, kwa sababu ulivyoumbwa uliumbwa kipekee, na ulipoumbwa ulipewa kazi yako special. Amen. Na umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja hapa? Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu imeletwa ndani ya kila mtu, na kila mtu anatakiwa kuitimiza hii kazi, kwa sababu zipo siku zimeandaliwa, zimehesabiwa kwa ajili yako kuwepo hapa duniani. Na hizi siku haujapewa kula, haujapewa kunywa, haujapewa kulala, ila umepewa hizi siku zako ambazo unazihesabu tangia unazaliwa mpaka unaondoka. You are there for the purpose. Na hii purpose ambayo iko ni Mungu alianzisha akaipanda ndani yako. Kwa wewe unatakiwa kushiriki kwa ukubwa kutimiza kazi ya Mungu. Amen. Haleluya. Narudia kwenye pointi hii ambayo wanaisemaga mara nyingi sana. Kila unachokifanya ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo anything wrong ambayo unafanya, kitu chochote kibaya ambacho unakifanya, unaharibu kazi ya Mungu. Bidii yako utakayokuwa nayo kwenye kutafuta uso wa Mungu, uko unafanya namna gani kazi ambayo alikupa Mungu uitimize. Kama Mungu alikuumba uwe mama na usifike kama mama, kutokuzaa kwako, amen, kunawezekana kukawa ni uzembe wa kwako mwenyewe binafsi. Amen. Tunaelewana vizuri sana. Narudia tena. Kama Mungu amekuumba uwe mama, uzae watoto ambao watoto waje kulishangaza taifa la Tanzania, waje kushangaza ulimwengu. What will happen usipozaa? Nini kitatokea ukafa hujazaa? Ni kwa sababu kuna uzembe ulikuwa nao. Kuna mambo ya sirini hayajulikani machoni pa watu, but unayajua wewe. Umekuwa nayo na unaishi nayo. Amen. Yamesababisha pawepo na kutimiza ile kazi ya Mungu aliyokupa wewe. Amen. Kama Mungu amekuumba uwe daraja la watu wengine kufika wanakokwenda, and it is, kila mmoja ni daraja la mwingine. Usipohusika kuwa daraja la watu wengine, mbinguni hauna taji, yamkini hauna kiti pia cha kuketi na kumsifu Mungu, kwa sababu hapa sisi tunatengeneza CV zetu Za kwenda kuonesha mbele za Baba aliye mbinguni, kumuonesha what we did tukiwa hai. Haleluya, haleluya. Huwa mimi nasemaga jambo moja, mtu akifa, tukiwa tunazika, kuna wasifa marehemu. Marehemu anaanza, tunaanza kusikia alizaliwa mwaka fulani, akafanya hivi, akaanza la kwanza shule fulani, akaenda sekondari, akatoka pale, akaenda chuo, akatoka pale, marehemu akaenda California, chuo fulani sijui nini, akaenda sijui Harvard sijui nini, akasoma sijui masters, akawa profesa. Amen. Amekuja kwa kweli, amekuwa ni amesoma na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wengine wanaosoma. Ni sifa. Amen. Ni sifa nzuri ukitazama, but nini kipo ulimwengu wa roho ama nini kipo ulimwengu wa siri ambako hatukuoni we msomi? Amen. Nini kipo katika nafasi ya siri ambacho kipo? Nini kitatokea pale ambapo utafumba macho yako? Wakati wanasemaga zaidi mtu wa roho amekuja, atakaye kutoa ni zaidi mtu wa roho ama ni yule jamaa joka mharibifu ambaye atakaye kufuata? Kwa hiyo yote ambayo unayafanya sirini yanaharibu future, yanaharibu mipango, yanaharibu plans za Mungu, yanaharibu sababu za Mungu kukumba kukuweka hapa, yanaharibu. Amen. Inaonekana na inawezekana ukasema sionekani, watu wanioni, but the outcome ya dhambi ni mateso ambayo uko nayo leo. Amen. Wewe utaficha watu unayoyafanya, but Mungu hatakusahau kukupa mapigo. Haleluya. Wewe utaficha watu wote, yote ambayo unayatimiza ulimwengu wa giza, ulimwengu wa siri, lakini kizazi chako ndicho kitaoneshwa, kitakung'utwa, kitapigwa, utaharibikiwa, utapoteza, utalia, kwa sababu Mungu hatoacha kuleta mapigo kwenye maisha yako. Mtu mmoja afungue Yeremia 17:10. Yeremia 17:10. Yeremia 17:10. Tuangalie nini kinatokea. Ujoseme kwamba haufanyi kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya Mungu. Anasema hivi, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Amen. Haleluya. Mungu amekupanda kama mti. Amen. Amekupanda kama mti ambao umekuwa sasa, na Mungu anategemea kupata matunda ndani ya mti huu. Amen. Na sifa itakayokuja kwenye ule mti ni utamu wa matunda ambao unatoka ndani ya ule mti. That's you. Amen. Mungu anachunguza mioyo, viuno vyetu, kutambua ni nini kimo ndani yetu, ili apate kutupa tunachokistahili. Manake Mungu ana uwezo kukujibu, na kila siku Mungu anakujibu by the way, lakini majibu ya maombi yako huwa ni mapigo. Ni until umebadilika, umebadilisha taswira, tazamo, matendo, nia, mawazo, hisia, fikra, umebadilisha kila kitu ili Mungu awekeze juu yako. Inawezekana hata Mungu akuamini, hata ulipotubu jana Mungu akuamini leo, sababu anakujua umekuwa ni kigeugeu, ni unatazama mbele na nyuma, hauko kama inavyotakiwa. Tumshukuru Mungu kwamba leo Mungu hatuangamizi, ila tunapigwa. Wakati wana wa Israeli wanatembea, walipotazama Misri tena wakageuka, wakageuza shingo zao, wakatazama nyuma tena, wakaona hamna haja ya kuendelea, wakasahau matendo ya Bwana aliyoyatenda jana, wakaona ni bora tufanye vile ambavyo tunatakiwa kufanya. Mungu hakunyamaza kimya. Mungu aliamua kufungua kinywa cha ardhi kikawameza wote waliokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
Haleluya, haleluya. Amri za Mungu hazijawekwa kwa ajili ya mbuzi. Sheria za Mungu hazijawekwa kwa ajili ya mbuzi wala nguruwe, zimewekwa kwa ajili ya sisi, na Mungu alitupa ili iwe ni njia ya kututengeneza na kutufikisha anapotaka yeye. Haleluya, haleluya. Hakuna jaribu litakupata ukamlaumu Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu atujaribu bali tamaa zetu sisi ndizo ambazo zinaleta majaribu kwetu sisi. Dhambi tulizo nazo ndizo ambazo zinatuleta kwenye maanguko, kwenye maumivu, kwenye ila, kwenye giza. Haleluya. Biblia inasema hivi, nao waliompokea, amen, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amen. Kwa maana yake ni kwamba tulipompokea Yesu Kristo tukapewa uwezo, tukapewa nguvu, tukapewa mamlaka, tukawa tena sio watu wa kawaida, lakini tukafanywa kuwa wana wa Mungu, tukatambulika kwenye ufalme wa mbinguni. Mbingu ikatutambua, na mbingu haina kikwazo cha kusababisha kwamba mbingu isifanye kazi juu yetu sisi, kwamba madirisha mbingu na malango yake yasifunguke juu yetu sisi. Yatafunguka kwa sababu tu wana wa Mungu. Lakini ili uwe mwana wa Mungu lazima urudi uangalie ndani ya sheria na amri za Mungu natembeaje. Amen. Hallelujah. Let me tell you, kitakachobadilisha maisha yako ni utakatifu utakaokuwa nao. Amen. Kitakachomleta Mungu kwako sio prayers, sio kufunga, sio sadaka, sio kuomba asubuhi mpaka asubuhi. You can pray 24 hours, 24/7. You can pray. You can pray. Unaweza kuwa kwenye maombi wakati wote, but utakatifu usipokuwepo ndani yako, haya maombi ni takataka, hayatozaa chochote, yatazaa mapigo. Haleluya. Unapoita mkono wa Bwana uwe juu yako, unaposema e Bwana Yesu, mkono wako uwe juu yangu, ule mkono unashuka. Unaposhuka kwa ukuta hauna utakatifu, ule mkono unageuka unakuwa moto juu yako. Amen. Unakuwa mapigo juu yako. Kinachokuja sasa, hakuna mkono wa neema na rehema ambao unakufuata. Na kuna wakati mwingine utaomba sana rehema, but inafika muda Mungu ananyamaza kimya, hata rehema zako hazisikilizi, kwa sababu ya ukaidi na ufisadi ambao uko nao katika nafasi yako. Haleluya, haleluya. Mungu ananiambia, wanangu, waambie watu wangu wabadilike, badilishe nia na mitazamo yao, waanze kuishi nano ambavyo mimi nataka, waone kama sitowabariki. Haleluya. Badilisha mtazamo wako, badilisha maisha yako, badilisha moyo wako. Mungu anauchunguza moyo, anaangalia, anataka kujua wema gani uko nao, anaangalia, anataka kujua unajua unachokifanya. Haleluya, haleluya. Chukua mfano huu, uwe director, uwe na kampuni ama biashara yako. Amen. Alafu uweke wa kukusaidia kazi, japo unawalipa mshahara, wawe wanasimamia kazi zako, na wewe yamkini sometimes haupo. Alafu unapokuja unaangalia kwanza kwa daftari la mahudhurio, unakuta wafanyakazi wako hawahudhurii vizuri. Amen. Hiyo ni moja. Unaenda kwingine unaangalia kwenye mahesabu, mhasibu anavyokuhesabia havieleweki. Utafanya nini? Utawaza nini? Halo? Utawaza nini kichwani? Chukua chomoa, si ndivyo? Halo? Mungu kila anapoleta malaika wake, Kufanya loloko ndani ya muda ambao watakatifu wako anatakiwa kuwepo katika nafasi yao kwa ajili ya Bwana. Waga upo. Amen. Waga upo. Halo. Waga upo. Eh? Okay, niambie ni starehe gani ambayo umewahi kuishi nayo na ulifanya ndani ya dakika 3? Yaani starehe ambayo umewahi kuishiriki na kuifanya ulifanya ndani ya dakika 3. Ulipokwenda klabu uliingia dakika 3 ukachomoka ukaondoka. Unaona pesa zako zisitendea haki, si ndivyo? Ulipokwenda kwenye movies, umekaa pale kwenye sinema unaangalia, uliangalia dakika 3. Haiwezekani, kwanza hakuna sinema ya staili hiyo. Ulipokuwa kitandani na mwenzako mnafanya ujinga wenu, mlifanya dakika 3. Hakuna starehe ya staili hiyo, si ndivyo? Haleluya. Alafu nenda mbele za Mungu, ambia Mungu asante, sekunde tu kama 15, alafu unalala usingizi. Na yeye sema I have God. I have God. I love God. Mbingu kama zisipokutambua hauna cha kufanya. Haleluya. Mbingu kama zisipoimba jina lako na kuzimu kama isiposikia kwamba kuna mtu, ni mtu ambaye anatutesa, anatuhangaisha, hauna cha kufanya. Manake ni kwamba namna yote ambayo nataka Mungu afanye kazi, manake jitazame mwenyewe, kuna nini ambacho hakiko sawa. Kiburi ondoa, majivuno ondoa, roho mbaya ondoa, maneno maneno ondoa, mweke Mungu ndani yako, weka neno la Mungu ndani yako. Yohana akasema akaona maono. Yohana Ufunuo akaona maono. Yale maono alipoyaona, kitabu kikaingia kinywani mwake, akasema kilikuwa kitamu kama asali. Amen. Ile asali ni nini? Maanake ni kwamba the moment alipoingiza neno la Mungu ndani yake, vilivyokuwa vinatoka ndani yake vina utukufu wa Mungu. Akasema sasa umekula kitabu hiki, nenda ukatabiri. Haleluya. Biblia yenyewe unasoma kwa mashati, unahangaisha watu wakuombee, lakini neno la Mungu ulitafuti. Unasikiliza, kwanza kuwepo kwenye kazi zako kwa muda wote ambao unafanya ni dhambi. Unaelewa hilo eh? Nalijua. Amen. Muda ambao unajipa wewe na muda ambao unampa Mungu, kama muda wako ni mwingi kuliko muda wa Mungu, uko dhambini. Kwa sababu ndani ya muda wako pasipo Mungu kuna dhambi ambazo umezitenda na unazifanya sio za kawaida, zinatembea. Zinatembea. Haleluya. Siku moja niliingia kwenye chombo cha usafiri bajaji. Nilikuwa nina 1000 imechakachaka kidogo hivi, ile 1000. Haleluya. Kwa hiyo nikaitoa 1000 nikampa driver, asema bro, mbona hii 1000 mbona mbaya hii? Amen. Nikasema bro, ndo niko nayo hii. Nikasema unajua na mimi nimepewa, sijaitengeneza mwenyewe kwa mikono yangu. Na mimi nimepewa, kwa na mimi nakupa. Akaniangalia akasema, we chizi nini? Nikasema utajua baadaye kama mimi chizi au sio chizi. Ila mimi 1000 hii nimepewa na mwingine. Na mimi kwa hiyo ina masafa, ina msafa, na wewe chukua utampa na mwingine. Alafu ndo niko nayo, sina nyingine. Angeniua sasa. Eh? Angeniua. Alichukua. Wakati natembea, sauti nikasikia sana ananiambia, mwanangu, hivi ndivyo tulivyo. Hakuna mtu anayependa kibaya kije kwake. But we tunapenda kuharibu kazi ya Mungu. Yaani hatupo katika mkusanyiko mzuri. Haleluya. Kuna mambo yameharibika, yamevunjika kwa sababu kuna vitu haviko sawa pamoja na sisi na Mungu. Amen. Mungu anatuchunguza. Mungu anatuangalia.
Mungu anatutazama, anaangalia ni nani nimbariki pale, nani nimpe. Baraka ni nyingi mbinguni. Mbinguni kuna utajiri mwingi sana. Hazina ya mbingu imejaa kila kitu ambayo Mungu anataka atupe. But sisi ni nani ili Mungu atupe? Kuna mambo yako sawa tumeyakosa, hatuna kwa sababu ya vile ambavyo tuko navyo asilini, vya asilini. Haleluya. Siku zote unapoingia silini ujue kabisa uko peke yako, uko na Mungu. Amen. Na hata watu kusema Mungu Baba nisamee dhambi ambayo unazikumbuka na ambayo sikumbuki, ndugu yangu, unakumbuka kila kitu, acha kutudanganya. Unakumbuka dhambi zote. Nakwambia unakumbuka. Huwezi ukasahau dhambi zako, labda umerogwa. Amen. Wewe ukumbuka mbona kutoa mimba ukumbuki? Amen. Ukumbuka kama umesema mtu vibaya, hujakumbuka, ukumbuki. Mbona ukusahau kula? Halo? Na mtu anambia, si mimi nimemkosea Mungu wapi? Unakumbuka ndugu yangu. Acha matatizo, soma Biblia vizuri itakwambia. Soma vizuri Biblia. The time utakayoitoa kwa ajili ya Mungu ndio matokeo pia utakayoyapata kutoka kwa Mungu. Haleluya. Upendo utakaotoa kwa ajili ya Mungu ndio upendo atakaokupa Mungu pia kwa ajili yake. Sijazungumza sadaka, sadaka mzitoi. Maana yenyewe mnasema mnatoa, mnataka kutoa sana. Unavyotoa, kutoa kuleti kukupa kwa Mungu. Amen. Sadaka ambayo unatakiwa itoe kwa kukubwa sana ni muda wako. Hizi pesa ambazo tunazitoa nitakuja kufundisha baadaye siku moja, Mungu anibariki, ili uone kabisa kwamba tuna laana nyingi, tuna mambo mengi hatuyajui. Wachungaji wametufundisha kwa habari ya utoaji ambayo sio utoaji ambao tumefundishwa ni utoaji wa kuwanufaisha wachungaji, sio wewe na Mungu. Haleluya. Uko na mimi? Unanielewa vizuri? Change tabia yako, ibadilishe. Roho Mtakatifu akikosa kwako, wewe ni mauti, wewe ni giza na wewe umekufa, umeharibika. Hakuna atakaye kuja kutetea siku ya mwisho wakati unafunga macho. Utakuwa wewe na wewe na roho yako, nafsi yako na anayekupeleka ndio mtakuwa pamoja pale. Wengine atakuwa anakuangalia kama unakata roho, analia. Amen. Haleluya. Kuna kiongozi mmoja akanazikwa, wakati anazikwa kuna haya makaburi haya ambao wanavuta ile mifuniko wanavuta. Si unajua eh? Mshayapata vizuri haya? Eh? Wanafanya nini? Wanavuta rrrr, linakaa pale. Alafu kuna yule ambaye sasa anawekewa zege na nondo na kokoto pale na mchanga, anajengewa pale juu. Alafu kuna huyu mwingine wa haleluya. Umewaelewa eh? Nani bora? Eh? Nani yuko bora hapo kati ya hao watatu? Halo? Narudia tena. Huyu ambaye anashushwa, ashushwi na mikono ya watu. Kuna yale manani wanashuka taratibu, anashuka taratibu, anaenda anapelekwa mpaka chini. Amen. Amen. Alafu anavuta, kinavuta kile kinani kimetengenezwa vizuri sana kiko eh? Alafu kinatua pale. Ndio amezikwa hivyo. Na amefanya nini? Ndio amezikwa hivyo. Alafu kuna huyu ambaye na yeye anaingizwa vizuri kama hivyo. Alafu sasa kuna nondo pale, kuna nini zinaletwa zinawekwa, wanaweka zege lao pale. Alafu kuna huyu sasa, huyu hey, huyu ambaye alikosea tu kusoma vizuri. Amafatwa chuma. Ta. Yaani ambao hawajui wanaenda wote twende. Kati yao watatu nani bora? Eh? Alafu kuna pia mwanandani huyu, wako wanne sasa. Nani yuko vizuri hapo? Eh? Nini?
Inategemea roho zao vipi, roho zao viishije, hawaishi vipi duniani hapa.
Aha, inategemea alishije hapa duniani. Kwa hiyo vyote ni mbwembwe, si ndivyo? Ni mbwembwe hizi.
Sema tafuta pesa bwana. Si ndivyo eh? Tafuta pesa bwana. Na mwingine hata usioze mapema, uoze taratibu. Haleluya. Tafuta pesa. Unajua hii pesa bwana, watu wanapigwa dawa ya miezi 6. Kuna mwingine ambaye anakufa asubuhi, amjamzika jioni, kesho ikashaanza kuwasumbua ndani, na muharakisha kumtoa, ambia kimbia, wewe sio kwetu tena. Haleluya. Lakini moja ya kitu ambacho unatakiwa kukiweka akilini, don't think about utakufa, si utazikwaje, si utafanya fanyaje. Don't think about this. Yaani unatakiwa sasa uanze kuwaza, mimi ni mtu wa wapi? Amen. Siku nitakaposemwa kwamba mimi ni mavumbi na mavumbini ndo narudi sasa, that is my body but my spirit itaenda wapi? Amen. Don't think, acha kuwaza si watanizikaje, si watafanya fanyaje, si jeneza la milioni si 2 3 4. Hata wakikuza wakachukua mbao 4 wakaziweka chini, moja hivi, moja akapanda hivi, afu moja ndo mfuniko, wakapiga misumari hivi, afu wakakutupa kule. Wengine wanazikwa, si wengine wanachomwa mpaka majivu wanakwenda kuzika, wengine wanamwagwa mabarini wanawekwa kule, wengine yani kila kitu kinaenda hivi. Wewe unajiuliza mitume hawa ambao tunawasoma leo, namna ambavyo wamechakalika kutafuta uso wa Mungu, wamekuwa ni mifano ya kuigwa hata sisi leo. Wengine hatujafikia viwango vyao. Lisa sasa ya angalia ambavyo walikufa. Amen. Angalia ambavyo mateso wameyapata. Angalia mapigo ambayo waliyapata. Hatujui walizikwaje. But hata zamani palikuwa hapana kuzika ile miziko ya kisasa ya leo. Haleluya. Angalia Musa aliyekufa mpaka malaika Mikaeli na shetani wanagombana ule mwili wake. Amen. Alikuwa wapi sijui. Amen. Unaelewa vizuri sana. But Yesu alipopanda mlimani walikuja watu wawili wakashuka pale, Elia na Musa, waliokuwa wamekufa katika kifo chema kwa sababu wanaukuu na utukufu wa Mungu ndani yao. Haleluya. Haleluya. Unaelewa vizuri sana. Unavyong'ang'ana kutenda dhambi yako ya shirini ambayo tuioni, it's upon you, not us. Unavyong'ang'ana kuficha mambo yako ya ambayo unayatenda wewe, hiyo sio ya kwetu, ni wewe na Mungu ndio mtapambana. Kama tu mcha Mungu Ayubu, ambaye Mungu aliamua kuachilia shetani aguse maisha yake, lakini akasema usiguse roho yake. Manake ni kumbe anaweza pia akagusa roho yako shetani. Wako wapi misukule? Amen. Hawakutaka kufa wale. Kilichowaua ni uzembe na kutokukaa na Mungu vizuri. Hii ukiwa moto hakuna ya kugusa. Yeyote ambaye mcha alikuja akamuua ni uzembe wake, sio Mungu. Narudia, kitu cha Mungu hakifi. Kitu cha Mungu kinaishi mpaka kitimize kusudi. Haleluya. Nice, unanielewa? Unanielewa vizuri sana. Yote unayoona tunahangaika nayo hapa, they are nothing. But uwepo wa Mungu na nguvu zake zikiwa ndani ya mtu, you are something. Haleluya. Ufunuo 2:23 inasemaje? Ufunuo 2:23. Ufunuo 2:23 inasemaje? Amen. Anasema nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Haleluya. Uko hapa, uko hapa, but kila ambacho unakitenda kinakwenda kuzaa baadaye. Haleluya. Uko na mimi? Kila ambacho unakitenda kinakwenda kuzaa baadaye. Kuna mambo ambayo watoto wako hawatokwepa kwa sababu ya ujinga wako unaofanya leo. Mambo ambayo unaishi, mateso ambayo unawapa wengine, watoto wako wanaweza kula mateso mara mbili.
Haleluya.
Amen.
Usifanye kwa sababu unaona tu, lakini kizazi chako na kiharibu. Kuna watu leo wanateka watu, wanawaua watu. Hata ukija kuokoka, but kuna deni lipo. Ardhi inazungumza kwa matendo yake ya juzi, hata kama umeokoka leo. Amen. Haleluya. Uko unanielewa? Namna unavyopanda na Mungu ndivyo atakavyotoa matunda. Namna utakavyoishi ndivyo Mungu atakavyotoa. Mtu mmoja akanambia mimi sitaki kuolewa. Nikasema hata kuzini usizini pia. Amen. Akasema ni bora nizini kuliko kuolewa. Nikasema moja ya vitu ambavyo unavipanda katika watoto utakaowazaa hao na wanaume ambao wapo ni hiki. Cha kwanza, hakuna ndoa ambayo mwanao ataimiliki kwa sababu umewapandia uovu juu ya ndoa zao. Lakini pia ni watoto wa uzinzi ambao unawaleta kwenye ulimwengu huu. Inawezekana Mungu asiwaadhibu, but watapita kwenye mapiko mambo ambayo ni magumu kwa sababu ya kutokuwa mama bora au baba bora. Hello? Haleluya. Uko na mimi? Natamani ubadilishe mawazo yako sasa hivi. Natamani ubadilishe mawazo yako sasa hivi. Matunda mema yataonekana hata kama sio wewe, but hata kwa watoto wako tutaona matunda. Tutaona namna ambavyo watapata. Vile ambavyo ulipanda ndivyo watakavyovuna wenzako. Haleluya. Haleluya. Kuna msanii mmoja akaulizwa, mtoto wako huyu wa kike unatamani awe msanii kama? Akasema hapana, haiwezekani. Maana anajua anachokifanyia wanawake wengine. Anajua anaowafanyia dada wengine, hataki binti yake afanye. Atafanyiwa mtoto wake na tena watamfanyia kweli kweli. Amen. Haleluya. Uko na mimi? Unanielewa vizuri? Mapigo ni nini? Mapigo. Hata kama Daudi aliupendeza moyo wa Mungu, lakini Sulemani hakuzaliwa akiwa mtoto katika mipango mizuri. Alikuwa ni mtoto wa uzinzi. Soma Biblia vizuri. Mke wa Uria, amen, ambaye ndiye anakuja kuwa mama wa Sulemani. Mke wa Uria anapatikana baada ya Uria kuuawa. Yule mama anamzaa Sulemani. Sulemani anakuwa mtoto wa kiunoni mwa Daudi ambaye Mungu anamchagua kuja kuwa mfalme wa Israeli. Lakini nini kinatokea? Sulemani mpaka ilifika hatua uzinzi ulikuwa sasa ndo kama habari ya mjini kwake. Ilifika hatua mpaka anamtongoza tena mtu ambaye kashamwachaga na amkumbuke, anaishi ni mpya kwake. Mapando ya Daudi yanakuja kuathiri uzao wa mbele yake. Haleluya. Haleluya. Uko unanielewa? Uko unanielewa? Yesu anamwambia akasema, sikiliza, akasema niruhusu niende kuzika nyumbani, kuna msiba nizike. Yesu anamwambia sikiliza, waache wafu wazike wafu wao. Manake nini? Manake nini? Dunia ukitazama kwa macho mawili ukaipa time, itakugeuza uwe kama yenyewe, alafu utaacha vitu vya msingi vya kuleta ufalme wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Unaelewa vizuri? Wache wafu wazike wafu, kwa maana kuna vitu ambavyo lazima viache viende kwa sababu havikupeleki mbinguni. Asikudanganye mtumishi wa Mungu yeyote hapa duniani, yeyote, na akisikia asikie na hili. Asikudanganye mtumishi wa Mungu yeyote ambaye atakufundisha somo lolote ambaye alihusu mbingu. We are here to make sure kwamba mbingu itutambue tukiwa hapa. Asema ninao watakatifu wangu huko duniani. Ni nani na nani watakatifu hawa? Kama sio sisi, tutafute utakatifu, tuwe na CV ya kwamba tungali hapa duniani, tumekuwa vioo vya Mungu ambavyo Mungu asema yes, najivunia kuwa na watu kama hawa hapa duniani. Unanielewa vizuri sana? Mwambie Mungu Baba, nitengeneze niwe na moyo ambao kila mmoja atakayeniona aseme oh yes, I see God, namuona Mungu hapa.
Mwambie Mungu, nitengeneze niwe kifaa cha kuaminika kwako, uniamini pia, nisiwe mtu ambaye haeleweki. Haleluya. Niwe mtoto mwema kwako, nisiwe kama yule aliyesema baba nipe mali niende, maana naona nimekuwa. Haleluya, haleluya. Unanisikia vizuri? Acha inyeshe, tunachanja mbuga, tutafika. Haleluya. Maisha ambayo unayaishi leo, kuna mavuno kesho, aidha kwako au kwa vizazi. Kutoka Ibrahimu mpaka Daudi vizazi 14. Kutoka Daudi mpaka uhamisho wa Babeli vizazi 14. Uhamisho wa Babeli mpaka Yesu vizazi 14. Amen. Manake ni kwamba hata wewe uliposimama hapa, viko vizazi vitaongea kuhusu wewe, umetangulia. Haleluya. Unanielewa? Iko hivi, wazee waliotangulia miaka na miaka, tumegawanyika mpaka kufika wewe, kuna kizazi kinakuhusu kutoka mzee fulani. Yote aliyofanyika pale, yote ndio leo inakutesa wewe. Laiti wangepanda vema leo usingebomoa mizimu, usingeharibu, usingevunja. Leo ungekaa kwa utulivu, ungemtukuza Mungu na ungemsifu Mungu. Miungu yote ambayo waliabudu wao leo inatutesa. Tunahangaika na ile miungu yote kwa sababu ni vizazi ambavyo havikumtambua Mungu. Unanisikia huko? Hello? Unanisikia vizuri? Hiyo neema, omba sana Mungu akupe neema ya kuwa utulivu, ya kuwa mtulivu, ili isitokee ukaliwa na nzige, ukanyang'anywa miaka yako, ukanyang'anywa uweza wako, ukanyang'anywa vipawa, karama. Amen. Najua kuhubiri alafu inakusaidia nini? Unahubiri wakati huko kuna vitu haviko sawa. Mimi najua kuimba, mimi naimba vizuri, lakini unaimba alafu kunazaa nini? Wakati huko nyuma kuna misingi ya uharibifu ambayo umeibeba. Haleluya. Ufunuo 9:3-5. Ufunuo 9:3-5. Kuna neema naisikia ambayo Mungu anataka atupe leo. Amen. Umstari usikilize kwa makini alafu ulie. Ukitoa machozi toa. Ukilia lia. Ukisikia kulia kwa sauti toa machozi. Alafu mwambie Mungu ni rehemu leo, isiwepo tena katika nafasi ya uharibifu hii. Manake Mungu akiziamuru mbingu zitoe jambo, ndipo utaelewa kitakachotokea. Asema nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa, hapo ndo kuna shida, wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Listen, kumbe hata ya majani yanawezekana kana thamani kuliko wewe. Ukapigwa wewe mtu ukabaki unaishi, ukapigwa wewe. Amen. Muhuri wa Mungu unakujaje kwako? Wanakutambuaje wewe kwamba sasa wewe una muhuri wa Mungu? Ni matendo yako ambayo uko nayo. Yale matendo ambayo tunayaona ndiyo muhuri ambao unakueleza kwamba wewe ni kiumbe cha Mungu aliye hai.
Haleluya. Hivi wewe jiulize, kwa nini naomba sana alafu nashangaa, yani mizimu hainiachi, mapepo hayaniachi, kila kitu hakiniachi, lakini naomba sana. Na tukiangalia tunaomba sana, unawaza ni nini kinatokea? Muhuri wa Mungu usipokuwepo kwako, ile chapa ya Yesu Kristo usipokuwepo kwako, ule mfanano wa tabia zake usipoingia kwako, amen, kuna vitu vitakupiga, kuna vitu vitakuangamiza. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Tulipompokea Yesu Kristo tulipata uwezo wa kuandikiwa na kupewa chapa ya yeye mwenyewe Yesu Kristo, itutambulishe machoni pa Mungu, ili Mungu sasa afanye kazi pamoja na sisi. Haleluya. Ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, mtoto, kila mmoja hapa, hatuna nafasi ya kupoteza, ila tuna nafasi ya kutafuta uso wa Mungu na tumuone. Amen. Vyovyote ambavyo umeambiwa na umevisikia, viweke kwenye nafasi, vitendee kazi. Kiburi hakitokusaidia. Ulivyovisikia kwa wazazi wako havina msaada kwako, ila ulichokisikia kwenye neno kina msaada wa kubadilisha maisha yako ambayo uliyaona kwa wazazi wako, ili uanze kuwa kiumbe kipya. Ulivyomuona baba yako anampiga mama yako, ulivyomuona mama yako anamjibu baba yako maneno ya kunguni ya ajabu, isikufanye kwamba wewe pia uende na mfumo huo huo. No, no, Mungu hayupo hivyo. Haleluya, haleluya. Ulivyosikia mwenzako ambia hakuna ndoa siku hizi, isikufanye ukashindwa kuolewa ama kuoa. Aliyeshindwa yamkini aliona anaminywa apate uhuru wa kufanya kazi zake za ujinga ujinga, akaona ndoa haina chochote. Asikudanganye. Amen. Ndoa tamu. Hello. Ndoa nini? Tamu sana. Asikwambie mtu. Ile ukitaka uchungu wa ndoa, jichanganye mu watatu. Amen. Yaani ukitaka uchungu wa ndoa uanze kuingia nyumbani kwako, jichanganye muwe hawa. Yaani mkiwa wawili ndani na wote mmekuwa panzi, mnang'atana wawili, endeni kung'atana hivyo hivyo wawili tu. Ukimleta wa pili aanze kupunguza maumivu ya kung'atwa. Afulie mleta yeye alikuwa mng'ataji mzuri, anakwambia sikiza, hujang'ata vizuri, nakupa na jino jingine, ng'ata. Amen, haleluya. Ukitaka umuone Mungu vizuri, mtafute wewe, ila ukimtafuta na wengine ambao wameshindwa kumuona Mungu muone. Haleluya. Na ndio maana sometimes you can learn kwa watu ambao wameanguka ili usianguke, lakini pia unaweza kujifunza pia kuruhusu Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kumuona Mungu. Anaweza akakufundisha. Amen. Haleluya. Ehe. Lakini jifunze sana, penda kujifunza sana kwa kitu ambacho kimemuona Mungu, kimemsikia Mungu, kimemtafakari Mungu na kimetambua namna Mungu anavyopatikana. Haleluya. Ni nini kitatokea kama ukimkosa Mungu? Nini kitatokea kwenye mambo yako unayoyafanya kila siku? Ni ghadhabu isiyoisha, ni gharika isiyoisha, ni mapigo yasiyoisha. Utaanguka, utalia, utasaga meno, utaumia. Tena baba, mbona siponi? Sikiliza mwanangu, Umeshapona ila una shida moyoni. Haleluya. Mbona sielewi maisha yanaeleweka, ila una shida moyoni. Wenzangu niliowatangulia wamenipita, wameenda, wamefanikiwa, mimi bado niko hapa hapa. Una shida moyoni. Tangia umeshika daftari hiyo na Biblia, unaandika, unaandikaga nini? Unavyoviandika ni vya nini? Unavipelekaga wapi? Kwa nini usivitumie kujenga ufalme wako ili Mungu afurahi pamoja na wewe? Biblia ambayo umeinunua ulinunua kwa ajili ya nini? Ulipoomba Biblia ulinunua, uliomba kwa ajili ya nini? Uliomba ili umjue Mungu. Yeyote amjuaye Mungu na Mungu atamjua zaidi, ili kumpeleka kwenye kusudi jema. Tuko pamoja? Unanielewa vizuri? Tangia umeanza kufundishwa neno la Mungu, mimi ni mtumishi ambaye sihesabiki kwenye utumishi ambao umekutana nao. Kuna wengine pia wako mitandaoni unawasikiliza, unajifunzaga nini? Mbona hakuna mabadiliko kwenye mafundisho ambayo umeyapata? Ni kwa sababu kuna vitu unavifanya ni vya kwako binafsi, vinakutenga na uso wa Mungu. You are dirty. Umechafuka, wewe ni mchafu. Tukiwa wachafu machoni pa Mungu, Mungu achangamani na uchafu. Haleluya. Nifungulie Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza mstari wa 5. Haraka haraka haraka. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Inasemaje? Haujafika? Soma, soma haraka, soma haraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
na kuihubiri kwenu,
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna.
ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Nini? Maisha yetu ya giza hayachangamani na Mungu wetu aliye hai, kwa sababu sifa za Mungu aliye hai ni nuru. Yeye ni nuru, sio giza. Kwa the moment unapokuwa kwenye maisha ya giza, usije ukasema nina Mungu. Uko nje na Mungu. Giza ndio inakutambulisha kwenye ulimwengu wa dunia, lakini Mungu hatokutambua. Haleluya. Ukisema una Mungu, jichunguze kwanza, we ni nuru. Ukisema mimi nampenda Yesu, jichunguze, wewe ni nuru. Ampendaye Yesu na afanyike kwanza kuwa nuru, afanyike kuwa kwanza mwana wa Mungu, ndipo atembee na yeye. Haleluya. Halo? Halo? Ni kitu gani kinakutesa leo? Hujaamua pia kuambatana naye. Alipokuja kwa Yakobo na ndugu yake, akakuta baba yao Zebedayo wako ndani ya mtungi, akasema nifuate. Hawakumuuliza baba twende, waliamua kwenda wao kwa sababu waliona hii ndio njia ambayo tukienda tutafaulu, tutapata. Wewe unamfuata nani? Amen. Unamfuataga nani? Unanielewa vizuri? Uko na mimi eh? Eh? Uko na mimi? Dunia imebadilika hii. Dunia kuna watu wameharibu dunia. Wameharibu kazi ya mikono ya Mungu, wameiharibu kabisa. Mpaka leo hata makanisani watu hawaogopi kufanya mambo ya, yani kuna vitu ambavyo vinafanyika mpaka unasema Jesus, this is too much. Hii ni too much. Amen. Hii ni nini? Hii ni too much. Mtu anakufuata akamwambia mtumishi wa Mungu, yaani mimi ninavyokuona mtumishi wa Mungu, na nakuona wewe sio mtu wa kawaida, lakini mbona kama umetulia? Mungu tusamehe sisi. Haleluya. Mbona kama umetulia? Ngambia kivipi yani ndugu yangu? Akasema changamka. Unajua mimi sentensi yake ikanikaba roho. Kawaza nimetulia kivipi? Nikasema yaani kwamba nimetulia kwamba simtafuti Mungu. Akasema ndugu yangu, wewe una Mungu sana. Yaani wewe mambo ambayo yako rohoni kwako ni makubwa sana, lakini hujachangamka. Nikasema sifungi au?
Asema unafunga, siombi au unaomba nini? Sasa uchangamfu gani? Akasema we ni mtu mzima bwana, jiongeze. Akasema hapa sasa naliwa au nalika. Amen.
Amina.
Akasema anyway, nieleweshe zaidi tujue. Akasema nikwambie kitu, kwani watumishi wengine huku wenye majina makubwa, mbona na wewe unafanya kama wao? Mbona unafanya kama wao? Ha? Kwa nini na wewe usiungane nao? Akasema Denis, duniani hapa ukitaka eti uende unavyokwenda utoboi. Haleluya.
Amina.
Ufanye nini? Utoboi duniani hapa. Jichanganye baba, jichanganye, jichanganye, jichanganye wewe. Mambo ya si mbinguni si kufa, hivi vitu vya baadaye hivyo. Jichanganye hapa. Bado wewe kijana sasa hivi una miaka mingapi ya kuishi? Unataka kuishi kwa shida? Na ni kweli nikiangalia shida zipo. Nikiangalia shida naona zipo. Nikiangalia kanisa naona kabisa inahitaji tu Mungu tu ashushe na mkono wake ushuke. Rai. Nikiangalia wenzangu kule nasema Kumbe walijichanganya, walichangamka. Sasa nikawaza Misri mpaka Sinai ilichukua muda gani mpaka kufika Sinai? Ai, nikagundua ni muda. Lakini nikasema Mungu nipe akili sije nikafa ovyo ovyo ovyo. Ili hawa watu na nyewe niwapeleke mahali ambapo wanastahili. Tuchangamke jamani, si ndivyo? Tumelala eti. Alichokuja kuniambia, hapo hapo nikasema sawa, nimekuelewa. Tangia hapo nikafunga namba yake, nikablock namba yake, tusipatane popote. Nikafunga kabisa kila mara ili tusije tukaingiliana tena, kwa sababu alichokuja kuniambia, ananiambia tu hicho tu ukikifanya tu, ukikifanya tu Denis, ukikifanya tu nakupa mwezi. Amen. Kanisa lako litakuwa limejaa watu mpaka wanasali na nje, umeweka matenti nje. Nakupa mwezi bro, utakuwa na gari ya kifahari isiyo ya kawaida. Amen. Nakupa mwezi, utakuwa na nyumba sio hiyo ambayo unakaa kajumba ako kaajabu ajabu. Mwezi. Amen.
Amina.
Sasa hapo ungelikuwa ni wewe ungefanya ngoja nifikirie nitakupa majibu. Let me tell you, let me tell you. Maisha haya ambayo tunayaishi, usipokubali mateso, ukapenda kupata furaha na raha, yako mateso ya milele. Lakini kuna mateso haya ambayo you have to fight mpaka ufike kileleni. Amen. Fight mpaka ufike. Mwambie Mungu akupe akili na ufahamu mpaka ufike. Usipende mtelemko. Mtelemko inaua. Kuna watu wanahubiri wana mailizi viunoni, wanafanya na tunaenda chini, na atasema the money has power. Sikiliza, hata sisi vinawezekana hivi ya kuwapanga hapa tukafanya hivi mkaenda. Hii ni rahisi sana. Kama mpulizwaji hapa mnaangukaga mnaenda. Unafanya ni nini? Lakini kwa nini watu hawapendi hivi vitu kuvipata? Ni mateso. Halo?
Amina.
Kufanya muujiza wa Mungu hauji kwa sababu unamtaka Mungu. Unakuja kwa sababu you have time for him.
Amina.
Amen. Ukiwa na muda mzuri na Mungu, Mungu anakupa kila kitu. Unakuwa just vessel ya kwake, unakuwa ni kitenda kazi fulani cha kwake. Mungu anakupeleka kukutumia. Ukiwa una muda mzuri na Mungu, Mungu anakuja kwenye nyumba yako, anaikarabati mwenyewe. Wewe unakuwa unashangaa vitu vinakwenda tu, unashangaa vitu vinakwenda. Kuna muda unaona mateso, unatamani kwa nini Mungu ni hivi? No, listen, anakuambia kumbuka ulipoanguka, utubu. Maana naja upesi, sije nikakunyang'anya hata nikakumaliza au nikakuua. Haleluya.
Amina.
Lakini ukitaka utaratibu mzuri, silini uwe mzuri, na nje uwe mzuri, Mungu atakupa.
Amina.
Ndugu zangu, mimi nawapenda, siwapeleki kuzimu, hata itwe nini. Kuzimu hamtokwenda, mjipeleke wenyewe labda. Baba, mpige makofi. Hivi hivi nafikiri ni jambo tu ile. Wenzetu wako kuzimu wengi, hamjui tu. Halo? Nakwambia ukweli. Nyie ampesa mpende kumtafuta Mungu. Ampendi Mungu afunulie ape maono hata kuona kujua wachungaji wenu wanaowaongoza ni wachungaji wa aina gani. Kuna wengine wachungaji wana macho saba hapa, hamtu hamuwaoni. Kuna wengine tunahubiri injili lakini ndugu yangu tuna mambo ya ajabu sio ya kawaida. Ni ajabu sio ya kawaida, yanatisha sio ya kawaida. Na tuko na washirika. Baba yetu ana nguvu. Baba, yule baba ukimwona tu usoni hata kumwangalia uwezi. Yaani kabisa hata kwa Mungu vipo, but wengi hawavitumii vya Mungu. Wanatumia mambo ya sirini yenye giza. Kuna watu wana majoka madhabahuni, zimelala tu ziko hivi. Amefungwa, haya inua mikono yako na nena kwanza leo, pokea nguvu kwa jina Yesu. Alafu anasogea pembeni, nyoka anataka unapewa. Na usivyokuwa na mtu ulivyokuwa ajabu, hutaki kuingia rohoni kwenda deep kutafuta uso wa Mungu, unasema amina. Unaingia mara sehemu ni nguvu kabisa, unaona kabisa hapa sio pa Mungu, lakini unaona kabisa Mungu yupo hapa. Mungu yupo hapa. Amen. Jesus. Mungu atusamehe. Atusamehe. We are dying slowly pasipo kujua. But kama tukimtafuta Mungu wa kweli, tukasimama kweli, tutatambua kila mbichi na mbivu ni ipi. Haleluya. Utaelewa tu. Utajua tu. Utajua tu. Utaelewa. Mnashindwa tu. Hamtaki kumpa muda wenu Mungu. Melala. Mnafanya biashara zenyewe zimekataa, zimewakataa. Yaani mimi nashangaa. Biashara nafanya imekukataa. Bado Mungu mpi muda. Sasa unakipa nini hapo? Biashara imekukataa na Mungu anataka akukatae. Sasa nawe utajikataa. Sasa naye atakukubali. Mume wako ndo kashakukataa, kashakumaliza. Mke wako ndo kakiangalia na pua lako kama alieleweki. Bado hutaki kubadilika. Yaani unataka ufe peke yako. Unataka ufe kifo cha ajabu na cha ajabu kweli. Wake up. Simama katika Bwana. Mungu anatuhitaji. Tuondoke kwenye misingi ya asili. Tuwe na utulivu na tuwe na upendo. Tumtafute Mungu wakati wote. Haleluya. Haleluya. Yes. Yes. Na wapenda wanipendao. Kumpenda Mungu manake ni kutimiza sheria zake na kuzitenda sheria zake, kuishi ndani yake, kuwepo katika nafasi yake. Haleluya. Mungu ameniambia kitu kimoja. Mungu ameniambia kitu kimoja kwa habari ya kanisa lake. Mnisikilize kwa makini. Ameniambia hivi, kanisa limekufa. Hamna kanisa. Sina muda mrefu mbele na kuja kulitengeneza kanisa langu. Amen. Hakuniambia ni lini. Asema nakuja kulitengeneza kanisa langu. The time nitakapokuja kutengeneza kanisa langu, nitafagia kila roho, kila mwili usionitaka mimi kuwa kielelezo katika macho yanayoona. Amen.
Amina.
Kaa vizuri na Mungu. Wakati unakuja ambao hautokuwa na taarifa, hautokuwa na taarifa. Let me tell you, kila mtu hapa anataka kuwa tajiri, si ndivyo? Si ndivyo? Kama upo hapo hutaki kuwa tajiri, na Mungu akurehemu na akusamehe. Haleluya.
Oh, si tajiri hatuingia mbinguni, tutaingia kwa jina la Yesu. Matajiri tutaingia, tulio na utakatifu tutaingia. Maskini na ndo hatuingia kabisa. Maskini, maskini. Ukisoma Biblia vizuri, yule maskini sio maskini huyu ambaye tunamuona anang'ang'a huyu. Siku yote maskini anaanza mambo ya ajabu. Maskini hata tajiri anamwazia Freemason. Sasa anaingia mbinguni lini huyu? Amen. Yaani Baraka sasa hivi tunavyokuona tumbo lako sasa hivi limekaa vizuri. Likiongezeka na pesa zikaja. Baraka ndani ya miezi yetu ukatuletea gari hapo. Tunakujua ujue Baraka eh? Tunakujua. Sisi tunakujua ujue. Ule muujiza wa haraka haraka tutakuuliza ujue. Lakini tunachokijua ni kwamba Mungu anaweza akambadilisha mtu na sekunde moja. Si ndivyo eh?
Amina.
Alafu sasa kwa sababu maskini anaga akili anawazaka kwamba kwa sababu yeye anaana na wengine hawezi kupata. Sasa mbinguni anaingia huyu. Haleluya.
Amina.
Mungu ukiwa naye atakupa unachokitaka.
Amina.
Oh, Mungu ukimweka moyoni mwako na yeye atakufikiria, atakuweka ili usiaibike mtoto wake. Haleluya. Uko vizuri eh? Eh. Ndio. Blandina uko salama? Kuna mfano, naomba nitolee mfano wa jambo lako moja, utanisamehe. Juzi Blandina akanambia alikuwa anapanga kuomba, akaamua aombe. Akawaza aombe, akaona sasa kwenye maombi yake sasa ngoja leo ashughulikie na mizimu ya familia, aibomoe na iharibu na ivunje vunje kweli. Aliamua kufanya hivyo. Wakati ananisimulia sasa, nikasema mfano mzuri, wengine wakiusikia wataamka kwenye usingizi. Blandina bwana anataka kuolewa. Amen. Anataka kufanya nini? Anataka kuolewa. Yaani ni kweli kabisa, sio uongo hii. Na hajakosa chochote cha kufanya asiolewe, si ndivyo eh? Eh. Sasa Blandina anasemaje kwamba kwani hivi nimerogwa au siarogwa? Mbona sieleweki? Yaani mbona sielewi? Kwani hawanioni au? Kumbe wanamuona, ila akimuona unaona mizimu. Utakuja baadaye uelewe. Umeelewa vizuri eh? Yaani kumbe akimuona mizimu inamtangulia Blandina. Ila yeye akijiangalia anaona mbona niko super, eh? Niko spa, inaona kabisa niko vizuri. Mbona ni nini kinatokea? Kumbe Blandina akitoka hivi, walio roho ndo anamuona huyu dada mbona yuko vizuri? Walio rohoni, walio mwilini wanaona mizimu inatembea iko mbele yake. Amen. Ni mfano mzuri sana ambao nakupa huu. Blandina akasema sasa, akaona amemuuliza sana Apostle, kila akiuliza Apostle, Blandina, omba. Uombi. Uombi. Amen. Sasa nawaza, mbona mimi naomba uombi? Jamani, naomba. Siku hiyo akili ikamkamata. Ilikuwa iko kusini, ikaja. Ikaingia kichwani mwake, akasema sasa ngoja leo nipambane na haya mambo ya familia, niyakungute vizuri. Akaomba Bwana, akaota ndoto. Akaota ndoto amevalishwa amevalishwa pete, si ndivyo? Amevalishwa pete. Alafu wazee wanasema we, hey, utatukoma. Haiwezekani. Kwa nini yani? Umeelewa eh? Sasa hapa hajapata majibu kwamba kumbe kisango chote kinachomtesa asipate baby kiko Musoma.
Tashughulika kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo si lazima aombe, si ndivyo? Kitendo alichokiwaza kwamba ngoja nishughulike, manake ni kwamba sasa hataki kubadilika na ashughulike mpaka apate ushindi wake.
Amen.
Amina.
Uko hapa, baba, biashara yangu haiendi, ndugu yangu, na wewe waza vizuri. Waze vizuri, kwa nini haviendi sawa? Ambe sasa mimi naingia sehemu hata siku tatu ni nazima simu yangu naweka chini, nazima TV siangalii tena, nachukua Biblia yangu hapa, naishika hii Biblia hii hapa, hii hapa, nitakuwa nayo siku zangu tatu hizi. Amen. Nasoma, naweka chini, naomba ratosha pata ya, naweka chini rikatosha ya, naomba, nitaomba, nitaomba, nitaomba mpaka mbingu iseme.
Mpaka mbingu iseme. Oh, I will pray, I will pray. Haleluya. Asema nitaomba mpaka mbingu iseme, lakini Mungu tazama viuno vyangu visiwe katika giza, ili Mungu usichanganyikiwe. Amen. Hello. Kwa hapa alivyoniambia Blandina, sasa sijajua aliendelea au moto na baridi vimeshaingia, sijajua sasa hapo. Si maji amemnyeshea leo, sijajua. Nataka kusikia anaendelea. Mafanikio unayotaka yako kwako wewe. Hakuna atakaye kuletea mafanikio. Mungu hatoletwa kwako, Mungu utamtafuta wewe. Amen. Haleluya. So wake up. Usiruhusu fimbo ya Mungu ikuchape, utapotea. Mungu akichapa anachapa vibaya mno, utapotea. Haleluya. Utafanyaje? Mtu mmoja bwana, nilikuwa nampa mbinu, na mwenye dada huyo naye alikuwa naye ana shida ya kuolewa. Ana shida ya kufanya nini? Ya kuolewa. Unajua mpaka inafika tu inakuwa ni shida. Unaweza kuona kabisa da, mbona dau linashuka. Haleluya. Yaani unaanza kusema kama mahari ilikuwa milioni 3 hapa, hata nyumbani ataambia mwanangu uliyempata usi hangaike, chakalika haraka sana, hata karaki 3 tu tunakutoa. Unajua wapo eh? Yaani mpaka mzazi akamwambia mwanangu, ulipofika sasa kukaa nyumbani naona katume kuchoka. Yaani sikiza, akipatikana tu akawa anaonekana kama asema ngoja ajipange, pambie usijipange baba, usijipange, nyumbani wananitoa bure. Haleluya. Ndugu, inafika hatua mpaka wazazi wakamwambia sasa mwanangu, huna unaishije? Mpaka mama anakuangalia, angalia usoni, anambia mwanangu unaeleweka? Mbona ueleweki? Sasa akanambia baba, sasa mimi hapa nisaidie niolewe. Nikamwambia ulipofika sasa nikusaidie mimi uolewe. Sasa mbona hapa tutoboi? Akasema basi sawa, mimi nitakusaidia. Amen. Nikasema tuna miezi 6 mpaka kufika mwezi wa 6 tufanye jambo moja. Hii miezi 6 hii tunaingia maombi mimi na wewe. Amen. Tutakuwa tunaomba. Tutakuwa tunatumia maombi pia unaomba na unatakiwa kuwa unafunga. Nikamwambia hii miezi 6 hakikisha kwa wiki unafunga mara 3. Amen. Lakini nikamwambia hakikisha miezi 6 haushiriki tendo la ndoa na mwanaume yeyote. Akasema hapo kipengele. Akasema hapo kipengele. Nikasema, nikamuuliza swali, kipengele kwa nini? Akasema baba, hii miezi 6 sijashiriki, naweza nyinyi watumishi, mimi siwezi. Nikasema okay. Nikamwambia sikiza nikwambie. Sasa nikwambie tu kweli, kuolewa uolewi na utaishi hivyo hivyo, usiwezi, lakini nakupa njia ambayo impendeze Mungu, alafu ifanyeje? Ikupe mume. Akasema ngoja nijaribu nione. Amen. Hii ni story nawaambia, muisikilize vizuri. Mwezi wa kwanza akaweza. Mwezi wa pili kama siku 14 akanipigia simu akasema, Apostle, kwa kweli niruhusu hata siku moja. Niruhusu tu babangu hata siku moja. Nashindwa. Nikamwambia piga magoti, mwambie Mungu, niruhusu Mungu siku moja niende, alafu nitarudi niwe na wewe. Amen. Nilivyomjibu vile akasema sawa, siwezi kumwambia Mungu hivyo. Nikasema kwa unaweza kumwambia mwanadamu mimi, si ndivyo? Sasa mimi nikikuruhusu na kuruhusu kama nani? Mimi sina malango yako ya ndoa.
Unayo wewe na Mungu wako. Amen. Mwezi wa pili ukapita, akufanya hivyo. Watatu ukapita, akufanya hivyo. Wanne akanambia hivi, baba, nasikia kuchizika. Yaani nasikia kabisa uchizi ndani yangu baba. Yaani sikiliza, hii dhambi haitakuwa kwako, itakuwa kwangu. Nikasema ulinifuata unataka ndoa, si ndivyo? Ndio. Sasa mimi nataka uolewe. Kwa sasa ng'ang'ana huu muujiza upate. Amen.
Amina.
Mwezi wa 4, mwezi wa 5, kama tarehe 28 akaniambia nimeota ndoto baba. Nimeota wazee watatu wamenikalisha kikao. Wananiambia hivi, kwa nini umemsikiliza huyo kijana? Kwa nini umemsikiliza huyo kijana anayokuelekeza uyafanye? Ulitakiwa ufanye ulivyosikia wewe. Haleluya. Sasa akashtuka. Akaambia baba Saida, nikasema wazee wanasema hivi, ulitakiwa uende kuzini. Sababu umenisikiliza manake unawawini. Akanambia hivi, kwa hiyo baba, mtu akizini manake anaisapoti mizimu. Nikasema ulikuwa wapi? Ni ndio hivyo. Nikasema kuolewa hauwezi ukaolewa. Nimekupa miezi 6, ukimaliza usipoolewa mimi sio mtumishi wa Mungu. Amen.
Amina.
Mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7 alikuwa na mahusiano aliyokuwa nayo. Yule jamaa alimwacha kwa sababu alikuwa anamuomba ampi. Kwa alimwacha. Tumeelewana vizuri eh? Baba anaomba watu sahihi, sasa utajua mtu sahihi. Akikuomba usimu ndio utajua usahihi wake. Umeelewa dada eh? Mko na mimi? Eh? Mungu, utajua mtu sahihi, utajua mtu sahihi. Kaa katika utakatifu, utaona. Yaani mtu sahihi anaonekanaga. Na mwingine akijifanya kama like anaye mtakatifu pia. Mchanganye siku moja utaelewa tu. Mwambie nataka nikupe. Akamwambia sawa, ujue sio. Alikuwa anazuga. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Natumia lugha ngumu, mtanisamehe. Alipomaliza akaondoka huyo. Akaota ndoto. Alikuwa kwenye gari aliposhuka. Aliposhuka akaitwa na mkaka. Mkaka akamuita akamwambia kama nakujua kwenye ndoto. Akasema kivipi? Akasema nimewahi kukuona. Akasema lakini nasikia ndani yangu kukupenda sana. Alafu akashtuka. Haleluya. Siku moja baada ya miezi sasa 6 imeshaisha, ishaingia wa 7, anaambia sasa, aha, nini kinaendelea kingine babangu? Nifanye nini? Nikasema sasa tulia. Hapa kuwa mtulivu. Siku moja ameenda Kariakoo kwenye duka tu kununua vitu vyake tu vya kawaida. Ameingia kwenye duka, yule kaka aliyemuota kwenye ndoto akamkuta anauza dukani. Akasema kaka nilimuonaga wapi? Huyu kaka nilimuona akana wapi? Huyu si nilimuotaga huyu. Amen. Akasema oh Jesus, kumbe ni huyu. Amen.
Amen.
Alafu akufanya nini? Akufanya chochote, akaondoka. Sana alijua duka lile, akalimaka, sasa nitarudi nione tena ni kweli. Akaja akaniambia, sema mzee, kuna mambo siyaelewi yametokea. Nikasema vipi? Akaniambia, nikasema ndio huyo, ndio huyo, chukua namba hapo. Haleluya, chukua namba, chukua namba hapo. Akasema sasa nitafanyaje ili sasa mimi nitaenda kumapproach baba. Nikasema usi approach Mungu, kasha kuapproachia Mungu. Kwa yeye Mungu atatengeneza mbinu. Amen.
Hii ni kitu ambacho kimetokea. Sasa akaniambia, akasema sasa anza kuomba Mungu, naomba kusudi lako litimie, maana Mungu umenipa miezi 6 na nimesikiliza na nimetii na niko hapa Mungu kupokea kutoka kwako. Kama huyu ndiye amekuja, Mungu mlete na ndoa iende haraka haraka, tusipinduane ovyo ovyo hapa. Amen.
Amen.
Nikamwambia narudi lini Kariakoo? Nikasema ukitaka kurudi niambie. Amen.
Amen.
Akaniambia nilikuwa sina mpango lakini niende yao kesho. Nikasema hapana, usi nani, take your time. Baada kama siku 4 akaambia baba, bwana naomba niende Kariakoo. Nikasema unaenda kufanya nini? Akasema naenda tu. Nikasema anyway, sasa sababu naona uko na mood ya kutafuta ndoa. Sasa nakuelekeza cha kufanya. Sema njoo kanisani tuongee mawili matatu, alafu utaenda. Alipokuja nikamwambia, nikasema na kufunua kwenye macho yanayetakiwa kukuoa. Kama ni yeye leo atasema na wewe. Amen. Akasema amina baba. Asa baba, naomba nitoe sadaka. Akasema toa. Usichelewe, toa. Jiungamanisha na muujiza. Akaenda Kariakoo. Akafika pale akanunua kitu, lakini bahati mbaya kumkuta yule kaka. Amen. Akufanyaje? Moyo kanyongonyea. Akanipigia simu sikupokea, na mimi simu sikuiona. Akanyongonyea. Siku ya kupata huwa kuna miti inatelezaga. Haleluya. Huwa kuna miti inateleza kweli, yani mpaka unaweza ukaipanda, na ni miti ambayo unaipanda siku zote, lakini leo upate. Kabidi atoke. Alivyotoka akaenda kupanda mabasi ya mwendo kasi. Amen. Wakati anaingia kwenye basi, yule wanakimbizana vile, anakaa kwenye siti, kuna mkaka kakaa kwenye siti. Amen. Alivyokaa yule kaka ni yule yule wa dukani, akakaa kwenye siti pale. Nataka nikwambie, ukimpa Mungu time na ukawa na utukufu wake ukaanza kuingia ndani yako, utakatifu ukakufuata, alo, miujiza inayokuja wengine watashangaa.
Amen. Amina.
Shida tunapenda kujiweka kawaida. Wakaanza kuongea, yule kaka ndo akamsalimia, akasema nakumbuka. Akasema ndio, ulikujaga kama nishakuziaga pale dukani. Akasema ndio. Kaka ndo dada yake akajifanya kasa mtaratibu, ili asijionyeshe kama anajua chochote. Amen. Akaambia Mungu, simwambie aniombe namba. Yaani kwenye maombi yake pale amekaa, siaombe namba yangu. Amen. Sasa wanashuka kituo, anaanza dada, anaenda kaka. Sasa wakati akamuuliza unashukia wapi? Akamwambia nakaribia. Akasema naweza kupata namba yako? Akasema Mungu wangu we. Mungu wangu we. Dada kashakubali ujue kitambo eh? Kashakubali kitambo, ila kaka hajaanza. Anaambia kaka siuanze, mimi nishakubali baba. Yaani wewe tamka tu, mimi nakwambia ndio. Amen. Wakaenda, yule kaka maskini ya Mungu amechukua namba, akimpigia na msalimia, niko anakusalimia, anaishia pale. Kaka kumbe naye anaogopa kwa kusema nakupenda. Anamwona dada kama like, kama dada kama atanikataa, hajui kabisa kwamba yule jamaa. Dada akamwambia baba, yule kaka ni kweli ni mume wangu? Akasema ndio. Mbona anitongozi? Akasema tulia, mpaka Mungu kashakuletea wewe, jipange, anza kuwaza namna unavyotaka kuvaa shera lako. Anza kuwaza, anza kujiona unavaa shera, unaingia kwenye ukumbi, kuna madancers wanakutangulia. Yaani anza kuwaza vitu vikubwa. Amen. Haleluya.
Amina.
Siku moja yule kaka akamuuliza dada, unasali wapi? Akamwambia nako sali. Asali hapa, anasali sehemu nyingine. Lakini ndo kama watu wengine ambao wanatutumia. Unajua watu wanatutumia, lakini wana madhabahu zao wanatutumia. Mwache kututumia, msali hapa kwa jina la Yesu.
Wamesha.